Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili uwe kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Nakumbuka kuhusiana na sakata ambalo limekuwa likiendelea kule NGORONGORO na kila mmoja amekuwa akionekana kulitupilia macho zaidi kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule mara baada ya kuonekana kwamba Wamasai wamechachamaa, wanahitaji kuweza kupata haki yao ya kuweza kupata huduma za afya, lakini pia huduma za elimu pamoja na huduma ya chakula ambayo wao wanadai kwamba serikali imeweza kuzuia wasiweze kupata hiyo huduma ambayo inastahili wao kama Wamasai kuweza kuipata. Sasa hii ilienda mbali zaidi mpaka pale ambapo mtu ambaye alikuwa anaenda kuwasikiliza wakawa wanamkatalia wakiwa wanahitaji kuweza kuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anaweza kuingilia kati hili sakata ambalo limekuwa likiendelea, lakini pia akimhitaji aweze kufika kule kwa ajili ya kuweza kuona kwa namna moja ama nyingine wanapata suluhisho kutokea kwake. Sasa hii kesi pia ilikuwa mahakamani mara baada ya kuonekana kwamba imekuwa ikichukua taswira mpya kadri siku ambavyo zimekuwa zikienda, na kila mmoja amekuwa akionekana kwamba kulitupilia macho sana hii kesi ambayo imekuwa ikiibuka siku hadi siku. Sasa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imezuia tamko la serikali namba 673 la Agosti 2, 2024 la kufuta kata, vijiji na vitongoji vikiwemo vya wilayani NGORONGORO hadi amri ya mahakama itakavyoelekeza vinginevyo. Uamuzi huo umetolewa Alhamisi Agosti 22, 2024 na Jaji Ayubu Mwenda aliyesikiliza maombi madogo ya zuio hilo yaliyowasilishwa na mmoja wa wananchi wa NGORONGORO Isaya Ole Pose kupitia wakili Peter Njau. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, Jaji Mwenda aliridhia maombi hayo madogo ya kukubali zuio la kusimamisha tamko hilo kupisha usikilizwaji wa maombi ya msingi. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya kituo cha jumuishi ya utoaji haki Arusha, wakili Njau amesema katika maombi hayo madogo namba 6953 ya mwaka 2024 amewasilisha maombi hayo siku ya jana kusikilizwa na kutolewa uamuzi. Amesema maombi hayo madogo yalikuwa na hoja mbili. Ya kwanza ni kuomba zuio hilo, ya pili ambayo ni kuu katika shauri hilo ni kuiomba mahakama itoe kibali cha kumleta maombi kufungwa maombi ya marejeo ya amri hiyo kama ilikuwa halali au si halali. Nikinukuu hapa alichokisema, sema jaji ameridhia maombi yetu na ameamuru tuwape nakala za maombi yetu upande wa jamhuri mjibu maombi. Kwa hiyo amri hiyo ya tangazo la serikali itasimama ili kupisha maombi mama kama amri ile ilikuwa halali au la. Mteja wangu na wengine ambao ni wakazi wa NGORONGORO wanahisi aliyetoa amri ile hakuwa na mamlaka stahiki kuweza kutoa amri na haikutolewa kihalali. Hivyo kwenye maombi ya msingi mahakama itatazama hilo. Lakini pia amesema Jaji Mwenda ameahirisha kesi hiyo hadi Septemba 26, 2024 mahakama itaposikiliza maombi ya msingi ya Ole Pose. Agasti 2 mwaka huu ilitolewa tangazo la serikali chini ya kifungu cha 30 cha sheria ya serikali ya mitaa. Mamlaka ya wilaya ilitoa tamko la kufuta vijiji, kata na vitongoji kutoka wilaya NGORONGORO, Bahi, Chemba, Kasulu, Kakonko, Hai na Rombo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yalikuwa yametokea pale wakati kesi hiyo ikiendelea, huku watu wakiendelea kucomment kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa nikusomee hapa comment za wadau mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Mtu akasema mbona watu wenyewe kule kama wanaishi maisha yao ni magumu. Mwingine anasema utashangaa serikali inakata rufaa. Mwingine anasema Mwabukusi ni mkombozi, TLS imeamka vyema. Mwingine anasema sio kufuta tu na kupiga stop, wahamishwe kibabe. Mwingine anasema Tanzania nzima ingekuwa Wamasai ingekuwa mbali sana. Mwingine anasema sasa inakuwaje? Mwingine anasema hakuna mwenda zake hapa. Mwingine anasema hivi viongozi wanaojifanya wao ni top kufuta vijiji vya wazawa wanajiona wao ni nani? Hizo project ni bora kuliko heshima kwa wazawa. Maeneo nchini yameisha hadi ufute vijiji vya wazawa kinyume na sheria. Hao hao ndio wanaopitisha mikataba mibovu.
Mwingine anasema hii ni kazi ya wanasheria na mwanasheria mkuu wa Mwabukusi wa TLS. Mungu awabariki wanasheria wote wanaopigania haki. Mwingine anasema ewe na wengine tuendelee kuhamishwa. Mwingine anasema hivi yule mama kweli yupo serious na hili jambo? Mwingine anasema nchi yangu bwana, kwa hiyo siku zote hawakuliona hilo. Mwingine anasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Mwingine anasema yani mbona kama Tanzania inayumba. Mwingine anasema tutafika tu, ila ni swala la muda, watapata haki zao zote. Mwingine anasema hapa sasa na pia turudishe huduma zote za kijamii. Mwingine anasema yani imeshafuta na wakome kufuatilia ardhi na wahusika kama wameshakula pesa huko huko. Mwingine anasema itaendelea kuwaeleza Watanzania wenzangu kuhusu wewe na jinsi unavyoifanya, ni wewe imara kiuchumi ndani ya mwezi mmoja baada ya kuweka hilo ambalo linahitajika. Mwingine akasema kwamba sehemu ya somo leo ndo ndani ya S ya kesho. Kwa hivi namna ambavyo imekuwa ikitokea inadhihirisha kwamba kumekuwa na changamoto kubwa kwenye taifa letu. Mwingine anasema nyie mbona mnatumika vibaya, lengo ni nini? Mbona hakuna aliyefungua kesi na kuamliwa hivyo? Mwingine anasema Mwabukusi, naomba uchukue dada yangu, nimekupa bure. Sawa. Mwingine anasema kwani chula kashazibuka masikio. Kwa hiyo maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni kuhusiana na namna ambavyo mahakama imeweza kuzuia zuio la kimahakama kuhusiana na namna ambavyo Wamasai wa NGORONGORO kule walipokuwa wameandamana kudai haki zao za msingi. Moja kati ya haki yao ilikuwa ni kupata chakula, elimu pamoja na kuweza kupata kituo cha afya, huduma za kiafya, kwa sababu wamesema wao wanaona kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea lakini hawapati huduma ambazo inastahili kuweza kuzipata kupitia kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hii imeenda mbali zaidi na kuweza kuona kila mmoja amekuwa akiendelea kulitupia macho na kulipigia kelele kadri ambavyo anaweza kuona ni kwa namna gani basi serikali pia inaweza kuangalia hili kwa undani zaidi. Kumbuka kwamba Wamasai wameendelea kuweka mgomo wakihitaji kuona serikali basi inaweza kuingilia kwa chochote kile ambacho inahitajika kuweza kukifanya. Hii imeweza kuwachukua wadau mbalimbali na wanasiasa mbalimbali kuendelea kulipigia kelele, ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho chenyewe kiliweza kuiomba serikali iweze kuwaruhusu wale Wamasai waendelee kuishi katika maeneo yao na sio kuendelea kulipigia kelele. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali ambao walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kule NGORONGORO. Jina langu naitwa Ezekia Mtwere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutani notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.